Ahlan mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, karibu tena ndani ya wasaa wako wa kipindi mwanana kabisa, kipindi cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masala mbalimbali ya dini ya Kiislamu, lakini pia dini na dunia, na kupeleka katika masala mazima ya kijamii mara nyingine na mara nyingi, na kupeleka katika masala mazima ya dini ya Kiislamu, kwa sababu dini yetu ni muhimu kuliko kitu chingine chochote kile katika uso wa dunia. Tumeingia tena mtaani kwa mara nyingine. Leo tumepata fursa kuingia maeneo ya Darajani huku, na ndio maana hapa kama unavyoona, kwanza zogo ni jingi, lakini pia population ya watu imekuwa kubwa, watu wanapita huku wanapita huku, ili mradi tu kile ambacho kwa tunakikusudia kukifanya kifike kwa wanajamii. Nipo na swali mkononi ambalo swali langu la leo linasema kwamba nitajie jina la mama yake Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, jina la mama yake anaitwa nani? Hilo ndio swali letu la leo, tunalipeleka mtaani maeneo ya Darajani huko ili kusudi kuhakikisha tunapata jibu kutoka mtaani. Mimi naitwa Hamad Bakari wa kuitwa HB, nakupa fursa mtazamaji wangu mpendwa, mwanafamilia wa Riyadh TV, naandikia hapo kupitia comment hapo chini. Je, mama yake Sayyidina Umar anaitwa nani? Twende mtaani Darajani hapa tukashuhudie majibu kutoka huko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdulatif Muhammad Saif.
Abdulatifu, ni mwenyeji wa eneo gani hapa mjini?
Kwa hapa mjini, mwenyeji wa eneo la Jang'ombe.
Jang'ombe. Nimekukuta Darajani huku. Huku mishemishe gani moja kufanya?
Huku Darajani nipo kwenye duka la vitambaa.
Kwa sasa unaenda kwenye duka la vitambaa huko na mishemishe nyingine unaenda kufanya?
Hivi naenda zangu mazoezi kwanza.
Mpirani kiufupi.
Mapira.
Unaifahamu dini ya Kiislamu?
Naifahamu lakini siifahamu inapopaswa, lakini kuifahamu sana naijua.
Okay, mimi nataka unitajie jina kamili la mama yake Saidina Omar, anaitwa nani?
Sijui. Hapo umechemsha hapo. Msubiri kwanza.
Humjui?
Simjui.
Hata kidogo?
Hata kidogo.
Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari kujifunza.
Basi inshallah tufuatilie masuala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kujua mengi yanayotuhusu sisi Waislamu na Uislamu wetu inshallah.
Ya inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za kazi?
Habari za kazi salama.
Unaitwa nani?
Hassan Hamisi.
Hassan Hamisi. Biashara yako kubwa hapa ni biashara gani?
Kama hivi unavyoniona hapa sokoni, soko la Darajani, markiti. Kazi yangu ni mkate, mkate yenyewe boflo, na hapa ndipo unaponiona katika kazi yangu.
Masala ya dini ya Kiislamu unafahamu kidogo dini?
Iwapo kuna baadhi ya maswali umeambiwa uliza, utajibiwa, na kuna ambayo kwa unayaweza kuyajibu, huenda pengine Mwenyezi Mungu akanijalia nikaweza kuyajibu.
Mimi nataka nitajie jina la mama yake Saidina Omar, anaitwa nani? Jina la mama yake Saidina Omar.
Jina la mamake Saida Umar kidogo nakutia hapo kidogo nimekwama, ni bora nikwambie ukweli. Kuna baadhi ya maswali unaweza kuniuliza pengine nikaweza kujibu, lakini kuna baadhi ya mengine unajua tena kila umri, kila tukienda mbele unakutia, japo kama dini zetu tunazifahamu, lakini kuna baadhi ya mambo machache yanatutenguka katika nafsi au katika fikra,
Upo tayari kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu?
Katika kuhifadhi ama katika
Kujifunza kivyovyote vile.
Kivyovyote. Wakati mimi ni Muislamu nimetoka kwenye mifupa ya Kiislamu ni wajibu.
Basi inshallah tujifunze masuala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kujua mingi yanayohusu dini yetu inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Yakub Salim Kombo.
Unajishughulisha na nini hapa?
Najishughulisha na kazi ya mayai, biashara mayai.
Tray moja mayai inauzwaje? 7,000.
Sasa hivi tray moja atakapokuja tu 7,500, 8,000, 6,500 kwa sababu kazi ni ngumu, hamna.
Kwa hiyo kwa mujibu wa kazi ilivyo ndio biashara inavyokwenda.
Kwa biashara mteja atakapokuja ndio atakapouziwa, sababu kazi hamna.
Masuala ya dini vipi? Hapo vizuri unafahamu dini?
Hii nilikuwa nafahamu lakini nitaomba Mungu Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo hivyo. Okay, mimi nataka nitajie jina kamili la mama yake na Saidina Omar. Mama yake Saidina Omar anaitwa nani?
Hapo sijui.
Eh?
Sijui.
Hata kidogo?
Hata kidogo.
Hata hukumbuki pengine siku moja Sheikh Othman Maalim alishakuwa kulizungumza hivi?
Sikumbuki.
Upo tayari kujifunza?
Niko tayari kwa vile kujifunza, niko tayari.
Basi tujifunze masuala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kujua mengi yanayohusiana na Uislamu wetu inshallah.
Inshallah heri.
Inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Naitwa ni Shabani Ramazani.
Ni mwenyeji wa eneo hili?
Ni sio sana, ni size tu yani.
Vipi masuala ya dini ya Kiislamu unafahamu kidogo?
Ama swala dini ya Kiislamu nafahamu yani.
Nataka unitajie jina la mamake Sayyidina Omar, anaitwa nani?
Jina la mamake Saidi Omari. Silijui. Huyu nimelisahau hilo, nimelisahau hilo.
Umelisahau lakini ulikuwa unalikumbuka.
Nilikuwa nalikumbuka yani, si unajua kichwa kina mambo mengi yani.
Okay, kwa hiyo saizi tu kidogo mambo yamekuwa mengi umesahau kidogo.
Mambo mengi nimesahau yani, ila nitakumbuka yani kwa sababu nimelisahau yani.
Inshallah basi tujifunze zaidi masuala ya dini na tukumbuke ili tuweze kujua umuhimu wa dini yetu ya Kiislamu na tupate manufaa mbele ya Allah inshallah.
Inshallah, inshallah Mungu ataleta heri inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi?
Safi.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, muhadithie kiuchache unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Mustafa Isa.
Ni mwenyeji eneo hili?
Ni mwenyeji lakini si sana naweza kusema kwa sababu mimi makazi yangu Stone Town.
Stone Town hapa hapo katika masuala ya harakati za kazi tu.
Boda boda.
Hebu niambie kiufupi vipi masuala ya dini yapo kidogo, masuala ya dini ya Kiislamu?
Katika masuala ya dini, katika ile eneo langu la kazi au?
Wewe kama wewe kichwani mwako dini ipo kidogo?
Dini ipo, nashukuru Mungu.
Hebu nitajie jina kamili la mama yake Sayyidina Omar, anaitwa nani? Mama yake Sayyidina Omar jina lake anaitwa nani?
Mama yake Saidina Omar. Kidogo nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo tu,
Nimesahau.
lakini ilikuwa lipo unalijua.
Ilikuwa lipo lakini nimesahau.
Upo tayari kujifunza zaidi masuala ya dini ya Kiislamu?
Ndio nipo tayari kuni.
Basi inshallah tuzidishe bidii ili tuweze kujua yanayotuhusu juu ya Uislamu wetu inshallah.
Basi inshallah nitafanya kazi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Masudi Alimcha.
Masudi Alimcha. Una leseni namba ngapi?
B1 na D.
B1 na D. Uhakika?
Ndio.
Masuala ya dini vipi katika kichwa yapo kidogo dini ya Kiislamu?
Dini ya Kiislamu ipo sasa mimi naitwa Masudi. Masudi Muislamu Sheikh.
Sio kila jina la Kiislamu kwamba ndo na dini itakuwepo. Mimi nataka kwenye kichwa yako wewe mwenyewe dini ipo?
Ndo signal. Yapo kidogo.
Okay, basi kula swali hili hapa. Swali linasema hivi. Nitajie jina kamili la mama yake Sayyidina Omar, anaitwa nani?
Kama samahani. Mimi najua nahusiana masala ya vituo. Lakini sasa masala ya dini mimi siko sana bosi.
Eh bwana wewe. Unaniangusha sasa hivyo.
Sikuangushi.
Okay bwana, shukrani.
Inshallah.
Okay, asante. Konda nije konda.
Yule mwalimu.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umepata kujifunza, lakini pia umekumbuka kutokana na kile ambacho tumekiwasilisha leo maeneo ya Darajani. Tulikuwa na swali ambalo lilikuwa linasema kwamba nitajie jina kamili la mama yake Sayyidina Umar. Hili ndio swali ambalo tulilipeleka mtaani maeneo ya Darajani na tukajibiwa kwa mujibu na uwezo wa watu waliokuwa nao. Tukaridhika na yale majibu kutokana na kwamba kila mmoja na majibu yake na kila mmoja ana ilmu yake ambayo kwa anafahamu yeye. Lakini pia kusema sijui ni ilmu, kwa sababu hujui kweli, unatakiwa useme kile ambacho kuwa unakijua. Kama hukijui pia useme kwamba sikijui ili tukujuze, kwa sababu kipindi chetu kinaitwa Kumbuka Tujifunze. Tunakufunza kutokana na kile ambacho kuwa tunakiwasilisha kila uchao, na kadari Allah anavyotujalia ndivyo tunavyokufikishia. Mimi nikupe jibu sahihi kutokana na lile swali ambalo tulipeleka mtaani. Jibu lake linasema hivi: jina la mama yake Sayyidina Umar anaitwa Hantama binti Hisham ibni al-Mughira. Narejea, Hantama binti Hisham ibni al-Mughira. Hili ndio jina halisi na ndio jina haswa la mama yake Sayyidina Umar. Bila shaka umejifunza na umenufaika. Endelea basi kufuatilia Riyadh TV Online ZNZ. Mimi sina la ziada wala sina la zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako mpendwa wa kuitwa Hamad Bakar HB, ukinita hujakosea. Nyuma kamera yupo Maua Maalim. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, insha Allah. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarallahu.